Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hilo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika na kumbuka basi kwenye Pitapita za Kwangu. Naam, iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, nikumbushe tu kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba number one umeclick neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema tena zaidi. Naam. Kwenye Pitapita kafika maeneo yepi? Nilianzia eneo la Kimbo. Kimbo iko kule Kiambu, ambapo si kule Kimbo kuna polo mmoja aliyependa chuchuchuchuchu azabwa makofi kwa kusengenya. Naam, kalameni wa hapa aliyekuwa na tabia ya kupayuka payuka ovyo ovyo alizabwa makofi kwa kuongea porojo mbele ya watu bila kujua aliyemsema alikuwa miongoni mwa watu ama mwa umati. Jamaa huyo alifahamika kwa kueneza udaku na alifika mahali, unajua alikuwa anasema nini? Anasema, oh, huyo mtu namjua sana, huyo mtu ni yule yule anapenda sijui kukimbia usiku uchi akiroga watu. So akisema hivyo, kumbe yule mtu mwenye anaye anasema ako miongoni mwa umati, ako tu hapo hapo. Kile kilitokea, makofi ambayo alikula alijua ajui. Naam, wacha kupenda nyenyenyenyenye nyef nyef, zitakuja kuletea shida bana. Kwa hivyo alijua ajui baada ya kupenda nyenyenyenyenye mdomo mdomo tu. Haya, ukitafakari juu ya hayo, nikatoka kule eneo la Kimbo Kiambu, nikavuka moja kwa moja hadi Changamwe Mombasa. Changamwe Mombasa, kuna mmoja aliyewaokoa vimwana wakati wa shida, alia kilio cha mbwa meno juu. Naam, kivipi? Ilikuwaje? Naam, kuna polo mmoja mtaani hapa aliatuka moyo mademu aliyowasaidia kifedha walipomcheka baada ya kufilisika. Inawezekana jamaa huyo alikuwa na moyo mkarimu sana na kusaidia, wala hakuwa akinyimana ama akimnyima yeyote aliyemlilia akiwa na shida. Kwa hivyo aliyesaidia kina dada hapa. Kina dada hawa nao kila walifanya wakaamua, yani wamesaidiwa, alafu wakafika mahali wakamlenga. Surely, surely. Sasa jamaa akafika mahali alipoachishwa kazi, kilipomumania ndiye akajua marafiki ni kina nani. Walimlenga, wakamtema, akachana naye. Wanadamu, ukiwa navyo marafiki ni wengi, vikikosekana wanakuponyoka. Haya, ilikuwa ni wapi? Eneo la Changamwe Mombasa. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Chwele Bungoma. Chwele Bungoma kuna lofa mmoja taabani kwa kukataa urafiki na mamake wa mamake na mke. Naam, Kalameni kutoka hapa alikemewa vikali kwa kulaumu mamake akidai anashirikiana na mkewe kumkandamiza. Na Polo alidai kwamba mara kwa mara yeye akirejea nyumbani bila chochote, mkewe alikuwa akimwonyesha madharau na hata kumnyima chakula. Yaani jamaa anasema kwamba wakati amekuja nyumbani akiwa na pesa ako sawa, lakini akija nyumbani bila chochote mke wake humwonyesha madharau. Unajua wanakuwa wakinong'onezana na mama yake. So anasema ni kama mamake na mke wake wanashirikiana kumkandamiza. Surely mama atamkandamizaje mtoto wake? Haya. Naam, ifanyika wapi? Eneo la Chwele Bungoma. Naam, tukiwa kule Chwele Bungoma, bila shaka tukafika mahala ambapo naam, nikatoka kule Chwele nikavuka mpaka eneo la Kimindet kule Narok. Kimindet kule Narok kuna mdada akemea mume aliyedai wanawake ni wachoyo sana maishani. Naam, unadai hivyo uko na mke na mmoja kwa nyumba yako. Ilikuwaje? Ilifanyika kwamba kuna mwanadada mmoja wa hapa alimzomea mumewe kwa kukosa shukran na badala yake kulia kuwa ni vigumu kwa mwanamume yeyote kumtegemea mkewe. Duru zinaarifu kwamba Polo alimwaga unga mwaka uliopita kampuni aliyokuwa akifanyia kazi iliposambaratika, na tangu hapo jamaa amekuwa akisaka ajira kwa udi na uvumba, lakini bahati haijasimama. Juzi jamaa alikuwa akishiriki gumzo mtaani na kutoa madai ya aina yake kwamba vijana mjitume kabisa, saa hii namtegemea mke wangu na mambo ni magumu sana. Juzi alininunulia mpaka suruali ndani, lakini anasema kumtegemea mwanamke ni wagumu sana. Is it true kwamba kutegemea kina dada ni wagumu sana? Is it true? Ama ni yeye tu ame experience ya kwake? Sijui wafikiriaje. Is it true?
Kama kuyatemea ni gumu. Haya ndio hayo basi yalifanyika. Nikimalizia basi eneo la wapi? Samburu Kwale. Samburu Kwale kule kuna mlevi mmoja angushiwa kichapo kurusha mistari mke wa kaka yake. Yaani jamaa alienda akalewa, akalewa, akalewa. Baada ya kulewa chakari, akatoka kule akamrushia mke wa kakake mistari. Surely. Ni alijipanga tu akaenda akalewa ndiye ajipange, ama ni ulevi? What do you think? Ni ulevi cha ukweli ama jamaa alienda tu akajipanga, akajipanga alafu aje hata ana aibu. Tabia chwara. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, then click notification bell iko hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mado Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.